Gigy Money, mambo.
Poa.
Umependeza sana.
Asante sana.
Umependeza sana.
Nashukuru.
Oh, Gigy Money bwana, leo tumekuona pale Kimombo kama kawaida yako. Wewe ni mzoefu wa Kimombo. Leo imekuwaje kidogo? Congratulations kidogo.
Hata kuna muda mtu subscribe anajua ile inashindaga ni ulimi. Hata kwa Kiswahili mtu anaweza akakosea kusema utelezi akasema utetesi. So Kiingereza ni lugha na hata nisipojua sio yangu. It's not my language. Nimejifunza. Kwa hiyo ni kawaida sana.
By the way, Gigy, ukimwangalia kwenye Kiingereza uko vizuri. Yaani wapi umejifunzia wewe? Wakati enzi zile tumepiga story ukaniambia ulikimbia kimbia school, ilikuwaje?
Naishi na mtu ambaye anaongea Kiingereza 24/7. Kiingereza, jamani Kiingereza. You know, I mean English. Mume wangu anaongea English 24/7. So for me to speak English is easy. It's like I have a school morning to evening to night. Everything we have to do in English. So what's up, baby? English is kind of my language right now. It's like I speak easily. Hey, Johnny.
By the way, umeshiriki kwenye album ya Romy Jons. Unaizungumziaje hii?
Ni kitu kikubwa kwangu kwa sababu sio rahisi kila msanii akawa kwenye album, kwenye mziki wa mtu akashirikishwa na wasanii wengine, kwa sababu unajua watu wanachukuaga talented people to be in their albums and music. Here I am, I'm talented.
Lakini sasa hivi tunaona maisha yako yamebadilika kidogo, tofauti na Gigy yule wa zamani ambaye ulikuwa tunamuonaga.
Natafuta hela, nimekuwa nimejaribu utu uzima, nimeweza, kwao naupenda. Napenda kuonekana mkubwa tofauti na hizi utoto utoto. Mi sio mtoto tena kwa sababu tayari mi ni mama, unajua. End of the day I can't escape that. Even nataka kuishi kwenye usichana na umri wangu. I have to respect myself. Hata kama kujiheshimu kunasema kuingiza hela, mimi kwangu kutaingiza tu.
Tunamwona upo na shemeji yetu hapa, shemeji wa taifa. Umekula naye, unakula naye sana maisha. Ni mwanaume wa namna gani?
Cool. He's an artist, he's a musician, he's a celebrity. He's the fame. Yani yuko kwenye fame, anaelewa anachokifanya. He's good with everything. That's why he's here.
Mara nyingi sio mtu sana wa mitandaoni. Labda mlikutana wapi labda mpaka mkabondi namna hiyo mkawa kwenye mahusiano?
Yeah, tumekutana hapa hapa da kwenye kazi. Yani ukikutana na mtu kwenye kazi tunaendelea kufanya kazi na mapenzi. Hatuja base upande mmoja. Ndio nachoshukuru. Yaani sio kama tunachetuana tu, tunafanya kazi jamani.
Kwa hiyo mna kazi za pamoja za muziki mnazifanya ama?
Tuna nyimbo nyingine zinakuja nyingi tu. Na mimi na nyimbo zangu hata sasa hivi nimekuwa najua kuimba, sinung'uni. Siongei, he teach me how to sing. So ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. He's a very important person in my life, I swear to God.
Amekubadili kitu gani ambacho alikikuta akakwambia Gigy switch hivi?
From a social media chick to a celebrity. That's it.
Kuna kitu ilikuwa vigumu sana kukibadili baada ya kuwa naye?
Hakuna kilichokuwa kigumu. Sababu nilitaka kuwa naye, niliamua na nilikuwa tayari kuwa na mtu ambaye nampenda na nitamsikiliza na atanihitaji. Sababu imekuwa na maneno mengi sana Tanzania, lakini kwake haikuwa ngumu. Sababu alijua anataka kuwa na nani na kwa nini na kwa sababu zipi. Niko naye.
Umeshamtambulisha nyumbani na nini?
Yeah, kila sehemu hadi mimi kwa unajulikana, kwetu anajulikana. Mungu akisaidia atanioa, sio mnachotaka ndo atanioa basi.
Ah, safi, tunataka ulewe dada yetu.
Nitaolewa.
Kabisa kabisa. Lete tumpe hai kidogo.
Ni Kiingereza.
Yeah.